It's a chat, in a chat, it's a chat, Joe on the chat. It's a chat, in a chat, WanawakeLive Chat.
Mambo vipi? Karibu sana kwenye WanawakeLive Chat. Kama kawaida tunakutana na familia, ndugu jamaa na marafiki, tunakula, tunakunywa alafu tunapiga stori mbili tatu. Sasa leo tuko wapi jamani eh?
Pikolo.
Pikolo.
Pikolo Kawe.
Kawe.
Ya, kama unavyoona sura zetu hapa, nadhani utakuwa umefahamu tuko na kina nani. Lakini nachotaka tu niseme ni kwamba pamoja na yote tutakayozungumza, kubwa ni kuhusiana na swala la wanandoa wanalala pamoja au wanashare kitanda.
Au wapenzi.
Wanandoa au wapenzi eh?
Au wapenzi.
Okay.
Yaani watu walikuwa kwenye mahusiano.
Mahusiano.
Yeah.
Wanashare kitanda
au wanalala pamoja. Kwa hiyo
Yani kwamba je, wewe katika mahusiano yako unavyoangalia sasa hivi unalala na mwenzi wako, mpenzi wako, mke wako,
Na mwenza wako,
Au mnashare Au mnashare nyumba.
au mnashare kitanda? Au mnashare nyumba.
Yeah. Ndio hivyo jamani.
Mnalala kitanda.
Au mnashare kitanda. Yaani mnalala pamoja au mnashare kitanda.
Unajua kuna tofauti eh?
Alafu hebu labda tuanzie hapo kwenye utofauti.
Ndio tutaenda.
Kwanza anaona Venture ameuliza.
Ameuliza swali.
Anaelezea alivyoelewa.
Anashindwa kuelewa.
Hivi nini maana? Kwanza tuanzie hapo. Tofauti ya kulala pamoja na kushare kitanda. Alafu ndio tuje kujua sasa watu wengi tunalala pamoja au tunashare kitanda.
Au mnalalana.
Inawezekana mnalalana, amshare kitanda, amlali pamoja ila mnalalana.
Au labda mnashare nyumba.
Yeah, kiukweli unajua nimeifikiria nikaona kweli Venture ana point, japo limetoka kama neno kali hivi. Lakini kuna watu wanakutana kwa jambo hilo tu.
Yes.
Hawana mahusiano mengine.
Mengine hamna.
Mtu
Wala hamna kushare kitanda wala hakuna kulala pamoja, ila kuna
Anakuja saa 9 za usiku.
Kwa ajili ya hicho kitendo.
Anakuja saa 9 za usiku huko ameshalewa, anajua wajibu wake ni huu, afu amesha upande wa pili analala.
That's kulalana.
Hapo ni kulalana. Amshare kitanda la maongezi. Wala
Haya sasa na kushare kitanda ni nini?
Lakini inaruhusiwa hiyo katika ndoa.
Kwanza ngoja kwanza jamani, tuanze na tofauti ya hivi vitu. Kwamba okay, hiyo ya kulalana tumesema ni nini?
Ni yule mnakuja muda wote, lakini
Kazi iendelee. Yaani hapo inakuwa ni hapa kazi tu.
Kazi tu.
Lazima ugonge ukalale. Unapolala sasa ni kitu kingine.
Sasa hiyo tuko pamoja.
Hiyo ni Kushare kitanda ni roommates.
Kushare kitanda.
Mnalala kila mtu upande wake, hamna maongezi, hamna nini.
Kila mtu upande wake, hamna maongezi.
Kila mtu anakuja muda wake.
Ukiamka asubuhi, anaoga, anaondoka.
Muda wake, hamna mtu anagusa chochote.
Lakini mnalala kitanda kimoja.
Lakini ni wanandoa
Yeah, ni wanandoa au mko kwenye mahusiano.
au mna mahusiano, lakini kila mtu anakuja muda wake, na akifika yeye atakachoangalia ni kwamba nafasi yangu ipo, ataweka mwili wake, asubuhi ananyanyuka.
Ubavu wake.
Anaishia. Hamna salamu, hamna pole, hamna nimerudi, hamna
Lakini katika hizi zote nje ya nyumba yenu watu wanajua nyinyi mko pamoja.
Yeah.
Na mkialikwa kwenye sherehe mnatumia gari moja, mnaenda, mnarudi, ila
Tena
Yaani kwa hiyo mnajulikana nyie either ni wapenzi
au wanandoa.
Wanandoa.
au mke na mume.
Lakini ndani ya nyumba kumbe nyie ni
Lakini
Huko ndani kinachotokea
roommates. Ni roommates.
Ndio hizo sasa.
hayo. Okay, bado ya mwisho ya kulala pamoja hiyo.
Hiyo ya kulala pamoja ndio nzuri.
Tulikuwa tunazungumzia hiyo ya kushare.
Yes.
Ndio mmesema hiyo haina nini wala nini. Yaani mtu anakuja muda wote, analala zake, asubuhi anaamka anaenda zake.
Kulala pamoja ni mnachati, huyu yuko kazini, huyu yuko nyumbani, mume wangu hichi, mume wangu vile, nimekuandalia leo uwai, nimekumisi hivyo.
Kulala pamoja sasa. Sio kulala, sio kitandani kwani? Kulala
Inaanzia
Inaanzia huko, yaani kitandani inaanzia huko, unaanza kutengeneza.
Mnaanza kutengenezana kuanzia huko.
Inaitwa marination. Una marinate mwenzio akiwa pale hayupo.
Yaani popote alipo.
Yaani unafanya hawai kurudi.
Mama Coco.
Bana, mimi naona kumbe wanawake wanakutana na changamoto
Ni marination.
Umeona sasa? Umeona sasa?
natoa moyoni.
Mimi nasikiliza tu.
Inawezekana Aris, kwa sababu Aris ndio bingwa wa mambo haya.
Anachangia
Lakini leo naona leo mnampa yeye somo.
Somo
Hapo tuambie.
Au mnamchokoza?
Tunamchokoza. Nafikiri hiyo ndo nani nzuri kwamba Aris hapa tunamchokoza kwa sababu Aris ni mwalimu, Aris ni mchungaji, ana kanisa, anakutana na changamoto za watu
Maana Aris ni mwalimu.
Na pia yeye ni
wengi.
Kuliko maelezo.
mme na ni mme wa mke, yuko kwenye ndoa.
Na ni mume pia. Actually jana tumemsikia, tulikuwa pamoja, akawa anawishi bonge moja la birthday ya dunia.
Wote tulikuwa pamoja. Bonge ya birthday. Yeah.
Wote tumeisikia kweli jana.
Wote hapa tulikuwepo, tunakusikia
Na ndo wazo la kukuita likaja.
Imagine.
unaposema kwamba nikipewa nafasi ya kuchagua tena mke
Mama yangu.
Nachagua wewe.
Ndio maana tulikuwa nakuita jana.
Kumbe ile imeenda kweli.
Balaa kabisa, hatari, fire,
Jesus, Jesus, Jesus.
Na wote tuliipenda kwa kweli.
yeah, sana, yani tusema
Sasa ile
Yaani tuliipenda kweli, nasema
wow, that's so nice.
kwa hiyo hiyo anafanyaje hawa kwenye mada yetu?
si
Ile ni marination.
Ah, kwa kweli wanalala pamoja,
wanalala pamoja,
Wanalala pamoja.
wanalala pamoja.
wanalala pamoja.
Yaani akifika nyumbani anahitaji zawadi.
Labda anaweza kuja kutuambia
Au labda ni ile anyways tamsikiliza.
mwenyewe.
No. Basi kumbe jana nimejichongea.
Wanalala.
Anyways, iko hivyo kwa sababu ya kwanza mnafikiri mwezi ujao nitakuwa nafikisha mwaka wa 19.
Aha.
Oh.
Wow, well done.
Kwenye ndoa 19 wa ndoa.
Wa ndoa. Tena muda. Sababu mtoto wetu wa kwanza ana miaka 17, yuko form 4.
Wow.
Okay.
Wa pili yuko form 1, wa tatu ndio yuko shuleni. Kwa hiyo sarakasi ziko nyingi.
Okay.
Na kama sarakasi ziko nyingi, na unajua maisha tu ni uamuzi. Unaamua tu kwamba mimi huyu ni mke wangu. Si umenielewa? Na yeye mwenyewe anaamua huyu ni mume wangu.
Unaamua tu.
Kwa maana gani? Kwa maana nikiwa namaanisha kwamba hakuna aliyekamilika.
Yes.
Hamna aliyekamilika. Kila mtu ana shortcomings zake, kila mtu ana udhaifu wake. Sasa unajua ukitafuta makosa kwa mtu huwezi kuyakosa.
Kweli.
Japo lakini sasa ukiamua kwamba this is my wife,
Nani unakunywa ile nini?
Yeah.
mambo yanaendelea mbele.
That is true.
Yeah. Kwa hiyo basi, kwa hiyo jana kumbe.
Nani kaka, njoo basi nikuagize kitu. Njoo.
Tulikuwa pamoja hivi
Tulikuwa pamoja
Kweli.
hivi.
jana eh?
Yes, tunakuangalia
Yeah.
Dakika video.
yani hivi like.
Nikuagize kitu kingine.
Yeye nikasema huyu mwanamke I wish angekuwa ni mimi.
Nimerudi nyumbani.
Ehe.
Nimerudi nyumbani, nimemkuta anatabasamu kama lote.
Ehe.
Oh, that's useless.
Jamani. Yes.
Kwa hiyo nikamwambia, nilikuwa mimi nategemea akisema tu, yani hivyo akanicheki tu kina tabasamu. Sasa vipi? Bahati nzuri nilirudi kama kwenye saa 5 saa 5 hivi.
Okay.
Nikabeba siri. Nikamwambia tena marudio ya taarifa ya habari.
Okay.
Mimi nilikuwa najua kwamba labda hajaona.
Hajaona.
Ulikuwa kwenye habari?
Yes, ilikuwa kwenye habari.
Yeye kwenye habari.
Ulikuwa kwenye news jana.
Kwenye habari.
Wewe unafikiri
Kwenye news.
Yeah.
kasemea wapi?
Wapi
Hey.
Duniani.
Yes.
duniani.
Ilikuwa duniani.
Yes, duniani.
Ah, hiyo hatari.
Yeah.
Hatari. Sasa hiyo
Hiyo hatari sana.
Yes.
kiukweli hata ningekuwa ni mimi, yaani hiyo ni marination ya hatari.
Yes. Kabisa.
Yaani unampokelea mtu wapi?
Marinated. Yes.
Kabisa.
Eh, yes.
Yani it was really great.
Eh?
Na mimi sasa nilikuwa nimefikiria nikasema kwamba mbona kuna watu wengine waga na wawishi, kuna watu wengine waga na nasema vitu vizuri kwenye taarifa habari.
Yes. Yes.
Sasa leo mke wangu ambaye nalala naye kitanda kimoja.
Yes.
Sio hivyo?
Waza.
Unalala naye, sio unashare.
Umesikia? Umesikia?
Naye.
Unalala naye.
Nalala naye.
Ah!
You see?
Mnalala wote.
Tunalala wote, yani we sleep together.
Yes.
Kwa hiyo sasa nikaona kwa nini nisi na mimi nisi watoto waga nasemaga watoto
Yeah.
Mm.
kwamba mtoto wangu leo birthday hivi. Sasa mke wangu kiukweli tangu tumeanza kuwa kwenye TV nilikuwa naweza tu nikasema, lakini sijasema kama ilivyokuwa nimesema
Mhm.
Yes.
leo jana.
Yeah.
Oh,
Yeah, sasa nikaona leo siku zimekuwa nyingi, muda umeenda. Alafu wengine nasema sasa huyu pia huyu unajua ni wa. Yaani huyu sijui
ubavu.
Yes.
ni wewe wa huku, yani ndio wewe mwenyewe.
Yeah. Yes.
Mhm.
Yeah, kwa hiyo nikasema jamani, nilikuwa nafikiria jana wakati najua ni birthday yake, sasa kuna zawadi gani naweza nikampa? Keki kuleta watu wakala, tumeshafanya.
Yeah, sana.
Alafu pia havinaga kumbukumbu nzuri.
Yes.
Vinakaga tu hivyo.
Yes.
Mm.
Sasa nikaanza kufikiria. Nikapost sasa jana nikatengeneza hiyo, nataka kupost kuandika. Hivi naandika kitu gani? Ndio nikasema yani wewe hata leo ningeambiwa nichague mwanamke mwingine wa
Mm.
Yeah.
kuoa,
Yes.
Mm.
kiukweli bado ningekuchagua wewe.
Bado chakula.
Ah, that was nice. Yaani hiyo
Yaani bado ningekuchagua wewe.
Yaani tulisikia.
tulisikia.
Ndio nikahamisha sasa kwenye social networks, nikaja nayo kwenye taarifa habari.
It was very emotional. Yeah.
Nilivyomaliza sana nikasema this is the best gift I can give to my wife, kwamba sikiza nikwambie, tangu tumeoana, tumefahamiana, kumekuwa kuna ups and down.
Wow.
Unajua kuna mafanikio, kuna kukosa, kuna hivyo, lakini yet bado umesimama.
Mm.
Na nikiangalia naona hivi mwanamke gani ambaye anaweza kanivumilia hii, Anyway,
Kwa kumbe kuna kuvumiliana.
hakuna mwingine.
Ndani yake kuna kuvumiliana.
Ya, kuna nikisema kuvumiliana ni kwa maana kwamba wakati mwingine naamka namkera.
Yes.
Sio kweli, yani kwamba kila siku sio kweli.
Hakuna, sio.
So kila siku glory.
Kwanza
Ah, no, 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 no.
hakuna. Na kama kuna ndoa hizo ni uongo.
Hakunaga. Uongo.
Uongo kabisa, ni uongo kabisa.
Thank you. Thank you, boss. Thank you.
Ni vizuri aelezee sasa.
Kwa hiyo sasa cha kufanya ni kwamba wakati amekereka, kwa mfano labda kama amekereka na kitu gani ambacho unaweza kama kwa mfano unasikiza, mimi nataka kwenda nyumbani.
Mm.
Naambia hapana, nyumbani huendi kwa sababu nahisi watoto hawajakuona muda mrefu, they want you. Sasa nataka kwenda nyumbani, nafikiria kwa sababu sio umemkoromea.
Mm-hmm.
Yeah.
Umemkoromea na sasa kumkoromea hawezi kama atakubali tu atafurahi, hapana. Nataka kile bado sema this is my husband, na mheshimu, nivumilie katika ile ambayo amelisema
Yes.
Amesema
kwamba labda huenda na kitu kingine, siku nyingine utaweza
Yeah.
Hata kama
kuprove
Mm.
hajaridhika.
hata kama hajaridhika.
Hata kama hajaridhika.
Sasa ndio hicho ambacho wanawake wengi labda wanashindwa
Mm.
Okay.
hapo, wanawake wengi wanashindwa hapo. Yaani mwanamume ni kichwa cha familia.
Venture.
Mm-hmm.
Kama mwanamume ni kichwa cha familia,
Mm.
Ah, okay. Unataka kuchaji?
mimi ni Mkristo.
Mm.
Kwa hiyo naamini kabisa kwenye mambo haya mawili.
Mm.
Jukumu la mwanaume kwa mwanamke ni kumpenda, ambayo ndio imeagizwa.
Mm. Mm. Yes.
Kwa maana haimaanishi kwamba hawezi kukera. Atakukera, wakati mwingine ataongea sentensi moja ngumu, alafu unasema like what?
Mm. Yeah. Yeah.
Lakini bado umpende.
Umpende.
Sio, umeelewa?
Yes.
Na upendo siku zote unashinda.
Mm-hmm.
Ukimpenda yani love always win.
Mm. Yeah.
Kwa unaendelea. Lakini sasa na kwa mwanaume
Kweli.
Mm.
ukitaka ule vya uvunguni vya mume wako mtii tu.
Mm.
Hata kama kuna vitu vingine vya kijinga.
Huyo ni kwa mwanamke.
Yes.
Hata kama kuna vitu vingine vya kijinga lakini obey, kwa sababu ndio imesemwa sasa hivi, enyi wake watiini waume zenu.
Eh. Kijinga. Mm. Mm. Yeah.
Kweli.
Mm.
Sio, umenielewa? Kwa maana mimi nimekoroma sema kwamba sikia hakuna
Yes.
Yeah.
kwenda nyumbani.
Mm.
Thank you. Mimi na obey.
Mm.
Hakuna kwenda nyumbani.
Mm.
Kwa nini?
Mm.
Sikiza nikwambie, nimesema.
Yeah.
Mm.
Hakuna, naweza nisiwe na maelezo ya kutosha. So okay, amesema.
Mm. Mm.
Sawa. Kesho hivi ulikuwa umeniambia nisiende nyumbani.
Mm.
Bado nataka nisiende kwa no, now you can go.
Okay.
Basi unaona raha umeshalipiwa.
Kwa sababu tu jana alikuagiza.
Yeah.
Bas.
That's nice.
Jana
Ukajisikia sasa wewe
Mm.
ukasikia sasa ndio kidume.
ni kichwa.
Of course.
That's nice.
Na ukaendelea.
Kichwa.
Na alafu sasa kitu kingine, mwanaume ni kichwa.
Kichwa, yeah, mwanaume ni kichwa. Yes.
Mwanaume ni kichwa
Niliacha mwezi
Mm.
kabisa, yani.
mzima.
Yeye akisema inabidi uobey.
Mm.
Ti
Kona ndio
Na hatuwezi kubadilisha maandiko,
Kwa hivyo na mimi huwezi.
maandiko.
hakuna, hatuwezi.
maandiko na sasa.
Kwa hiyo with all those things ambavyo
Eh. Mm.
Yaani nyie watu sio.
Mm. Why? Why?
Niliambiwa nisiende saluni mwezi mzima, haijawahi kutokea.
Yes, ukaobey. Bro.
Mwezi
Kwanza mzungumzia mimi eh?
No, so not you, not you. Give me 5.
anakuomba tu
Give me 5.
waliambia usiende saluni.
Mm-hmm.
Mwezi mzima
Mm.
No.
sijawahi kutokea. Mi lazima kila wiki niende saluni.
Kweli usiende saluni.
Lakini niliambiwa wewe unaona sasa hivi tuna hizi na hizi na hizi.
Mm. Yes.
Usiende.
Basi sasa niwachekeshe mke wangu, kwa nini mpaka nikasema nitamuoa tena?
You are the best.
Mke wangu hapendi makeup. Naomba niseme ukweli. Sote wanatuangalia.
Yeah.
Yeah.
Uh-huh. Uh-huh.
Sio mambo yake.
Uh-huh.
Mimi sasa.
Unapenda?
Eh.
Unapenda?
Uh-huh.
Sasa ndio tunafikaga pale sasa, ndio kuna wako na issue.
Okay. Uh-huh. Okay.
Naambia sasa sikia baba.
Uh-huh.
Kile kimaumbile.
Kalipstick.
Mimi ukifanya makeup siku kweli yani. Just na kazi.
Mimi na enjoy.
Mm.
Ana kazi.
Yes.
Kaambia sikia mimi baada ya makeup siku ngapi?
Maskini.
Utamsamehe. Kweli I don't. Sasa niambia sikia mama. Sasa si unataka mimi nisikie vizuri. Basi mimi naondoka, kuna hela hii hapo, kama utaenda poa, kama utaenda sasa ukirudi ukutana nafanya makeup sasa.
Wow. Kaobey, you see?
Ameobey.
Yes. Cheers for that woman.
Hivi lazima unajua.
Cheers for that woman.
Nikajaje kumpenda?
Yeah.
Nikajaje kumpenda?
Yeah. Cheers, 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 cheers.
Jamani, huo ndio unaitwa ndio utii au?
Ndio utii, ameobey.
Oh, yeah. Yes. Yeah.
Umeona basi, kwa hiyo ndio nafikiri ndio maana zile sentensi kuna
Naona umeguna vipi?
Mm.
Hapana.
Wewe ulikaa mwezi mzima bila
kwenda
Bila
kutengeneza
Ujaenda nywele.
salon.
nywele.
Sio tu mwezi.
Unafikiri alijisikiaje?
Yes. Eh.
Alijisikia vizuri.
Kuna tulikuwa tunaenda harusini, nikamwambia hivyo viatu usivae na hiyo pochi haifai.
Eh.
Nikasema bwana mimi haya mambo siwezi.
Eh.
Ya kumechisha nini, mimi siwezi.
Eh.
Nikamwambia hiyo nimesema haiendani.
Mhm.
Basi
Ukaobey.
mwanzo nikajifanya na mimi nakomaa.
Eh.
Si unajua
Unanijua?
Eh.
mwanamke la
Superwoman eh?
Eh, superwoman. Eh.
Nilivyomwangalia mwenzangu hajaridhika, basi nikaenda nikabadilisha viatu, nikabadilisha na pochi.
Ulishamloga, ulimloga.
Nilipotokea nikaona wow.
Umeona eh?
Oh!
Nikaona mtu ana haki, Yesu umenisikiliza.
Also, cheers for you.
Kwa hiyo
Yeah.
Cheers for you.
nikaona ile.
Also, cheers for you. Yeah.
Yaani hawa watu hawa jamani.
Nyuma.
Unafikiri sasa amejisikiaje?
Yeah, yes.
Sasa ndio maana nasema hivi wanawake wengi wanashindwa tu hapo.
Kabisa.
Alafu kumbe wakati mwingine hayawezi kuendelea maisha yao kila siku. Akitest tu akiona hivyo, anajua kwamba this is the right person. Siku nyingine ukimwambia kuacha tu.
Kweli?
Kuacha tu. Ameshajua kwamba this person kumbe is mine. Watu wengine wanaume wanafanya tu kutest. Anafanya tu kutest kuona kwamba je, utakuwa lakini mimi sija kwamba sifanyi. Niambia nisiende naenda.
Naenda.
Wewe nani kwani? Kwani babangu? Kwani mimi ni mtumwa?
Yes.
Ah, kwani mimi kuolewa ndio nimeuza uhuru wangu? Naenda liwalo na li Ajua kumbe mwanamke yule jeuri eh.
Naliwe.
Sawa. Mtakutana kwenye 18
Lazima. Lazima.
Utachezea kichapo cha kihisia. Sio kichapo cha ngumi, asikiza utapiga. Yaani hisia, mtu anaweza kukutocha psychological. Yeah. Kuna siku na shida yako, kuja ambia. Ambia okay, sikiza.
Sina.
Kiwe hela sina.
Sina.
Na hela nayo. Na umekamatwa na kujua kabisa kwa sina.
Shirika la haki za wanawake maarufu kama Hawa kwa kushirikiana na WanawakeLive chini ya mkurugenzi wake Joyce Kiria wanakuletea fursa ya ajira ya kazi za nyumbani kwa wasichana. Mshahara ni shilingi 100,000 kwa mwezi. Shirika linasimamia haki zote na maslahi ya wafanyakazi wa majumbani pamoja na kuondoa kwenye manyanyaso ya aina mbalimbali dhidi ya wale waajiri makatili. Wasiliana nasi kwa simu nambari 0783137777. Dada, changamkia fursa hii adhimu. Ajira yako, tabasamu lako.
Huyu ni Ana, elimu yake ni kidato cha 4, mchangamfu, maridadi na anapenda kupiga kazi. Na huyu ni Msonjo, kijana mwenye degree ya accounts, mwadilifu na yuko makini katika kila anachokifanya. Wote hawa ni vijana wa Kitanzania waliopata mafunzo ya kiwango cha juu cha upigaji kazi chini ya usimamizi wa taasisi ya vijana Piga Kazi ili kuijenga Tanzania mpya. Vijana wameiva na wako tayari kukusaidia katika kazi za uhasibu, mauzo na masoko, kwenye vituo vya mafuta, supermarket, mahotelini na katika kila unapohitaji wasaidizi wa kuifikisha biashara yako kutoka hatua moja kwenda nyingine. Hii si fursa tu, bali ni kuondoa dhana ya uvivu na badala yake kuijenga Tanzania ya wachapakazi. Kupata vijana hawa wapiga kazi, tupigie simu namba 0783137777. Ewe kijana mwenye elimu na kujitambua, jiunge na mpango huu sasa. Usiseme fursa ya kazi, sema piga kazi.
Na pengine wewe unajua anayo, lakini hataki kunipa.
Unajua,
Maana hapo sasa ndio utaumia.
Kweli mwanamke ni utii.
Yes.
Kuna mtu alisema
Kwa hiyo
Jamani, tusiame mada.
Akiwa jeuri kwa mumewe, mpenzi wake, ni shida.
Shida sana. Atakosa vitu vingi. Anaweza akapata lakini asipate vyote.
Ndio hapo inapotokea kushare kitanda hapo.
Ndio hicho kabisa. Ndashare kwa sababu hebu fikiria kama mtu umemwambia kitu afu akatie. Unaanza kumfeel kwamba huyu mtu ananipenda. Hebu kurudi nyumbani hata wakati wa kufanya mapenzi unafanya.
Una enjoy.
Yaani hakuna kusema kwamba nafanya tu kwa sababu nafanya. No. Moyoni yani pamefunguka. Na moyoni pakifunguka you feel it. Yani you do it with excitement. Na kwanza hauna kile cha hivi moyoni kwamba hivi kwanza hivi. Nimeshaga mbele kakataa hivi.
Yaani imagine unaposema hivyo mimi mwenyewe nishapata feeling.
Jamani, kama unanisikia, nimeweka na uhusiano naye.
Muhusika tafadhali. Popote ulipo.
Ah, wanasemaje? Warning, please don't try this at home.
Kwa hiyo ile marudio inatengenezwa.
Yaani ni nyinyi wenyewe ndio mnatakiwa kutengeneza.
Kwa sababu naona nilivyokuwa najaribu kuiangalia hapa mwanzo mlivyokuwa mnaisema ni kama mimi ndo natakiwa niitengeneze kwamba bana baby vipi, umekula nini?
Yaani mna
Ni wote, yaani wote wawili.
Utakiwa kusubiri umekaa kimya siku nzima afu karudi mimi ukamvamia.
Wote wawili.
Hapana, mtengeneze baby, unafanya nini?
Sababu hata yeye Anaweza
Umepika nini?
Uko kitandani.
Unaona, yani mna communicate kwa naye huko alipo anakuwa
Lakini hiyo labda sasa inanipelekea mi kufikiria zaidi kwamba ina uhusiano na swala la kufika
Kileleni.
Ile.
Lakini sasa naomba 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 hiyo topic tusisemee leo.
Ina mahusiano. Ina mahusiano. Ina mahusiano.
Okay.
Kwa sababu ina muda wake.
Ndio maana
No,
Ina uhusiano
nimesema
yeah, ina mahusiano
lakini
ina mahusiano.
100%.
inayo, lakini hiyo ni
Inayo.
Unajua kama
topic yetu ya wakati mwingine.
Yes, yes.
samahani, wanaume wengi wanasema sijui mwanamke anauza kikoba, sijui anauza.
Sawa.
Hapana, haujamtengeneza, hujamwandaa mwenzio.
Umeniandaa. Hujamarinate. Kwa sababu marination inaanzia mbali.
Hamna vya kikoba la nini wala mkopo la nini.
Where you are
Wala uhitaji nguvu za kiume.
Lakini naona nyie mnaongelea sana kuhusu mwanaume kummarinate mwanamke.
wanaume, lakini hapa mchungaji alichosema pia ni wanawake
Yes.
Kutii.
kuwasikiliza waume zao.
Kutii, utii, yeah.
Sawa.
Sasa ngoja nikwambie, kutii pia inategemea na wewe pia unanitreat vipi. Ukiniambia kwa upendo, kwa nini sikutii? Ila ukinishurutisha, hata mimi sitatii.
Ukitaka mtu abadilike, badilika wewe.
Okay.
If you want somebody to be changed, you change.
Yaani kuna lugha za
Kwa sababu kama wewe ni boss, kwa sababu kama wewe ni
Kwa hiyo hiyo ni boss.
Both.
mdada unataka mume wako akutreat kwa upendo.
Anza wewe.
Sawa, anza wewe.
Anza wewe.
Anza wewe kwa maana ipi?
Yes.
Jifanye tu mjinga, mtii, alafu uone. Mimi niwaambieni hakuna mwanamume, I don't know how can I put this.
Hauna mkate mgumu kwenye chai.
There is yeah, there isn't a hero man to his wife or lover. Hakuna mwanaume mgumu kwa mpenzi wake.
Hakuna.
Hamna mkate mgumu kwa chai.
Hakuna.
Ndio hiyo.
Na tuoga tunashindwa tu kucheza hizo vizuri. Hizo vizuri.
Ukiweza kucheza nazo.
Ukiweza kucheza nazo tu. Yaani unacheza nazo vizuri kwa maana kwamba upate ufahamu mwenyewe wa kujifunza mwenyewe, basi mambo mengine yanaweza.
Kwa hiyo mchungaji unatuambia kwamba akikutreat hivi wewe unavumilia tu, unakuwa submissive, unavumilia, unamtreat vizuri.
Unamtreat vizuri. Do opposite.
Hata kifanya chochote unakuwa tu submissive wife hivyo.
Do opposite. Yeah, do opposite. Kwa mfano, so for how long?
For how long? Kama mtu mwingine aoni, anotice.
Ye, kama ni mwanaume kweli ana akili zake nzuri na hisia zake ziko sawa, lazima atanotice.
Mwingine anotice.
Na akisha notice ana pay back.
Na kama kweli ana upendo kweli, labda kwa hakuna love.
Kabisa.
Tunaongelea kwa wachungaji labda.
Labda kwa hakuna love.
Hamna, hata kwa watu wenyewe.
No.
Kwa sababu no, mimi pia na
No. No.
Tatizo sasa wewe mnachoona mimi kuna shida ambayo ipo.
yes,
Inawezekana umekutana na kimeo alafu una kientertain tu kwamba bana hichi
Una conclude
It's okay.
kita, umeelewa?
Itabadilika.
Mimi nadhani mtu ambaye unaona kabisa ni mwema na umeletewa anaonekana tangia mwanzo.
Toka mwanzo.
Yeah.
Kabisa.
Umeona, ataonekana tangia mwanzo. Kama kuna shida utaijua tangia mwanzo.
Tuko mwanzo.
Kwa hiyo kama kuna shida unaacha au unafanyaje?
Yes, correct.
Sasa kama kuna shida, kama una shida wewe usicount days, usihesabu
Wewe ndio utaamua sasa
Acha.
siku, wewe iache tu, jaribu kutenda wajibu wako. Umeelewa? Kwa sababu sisi binadamu
Ndio anachosema kwa muda gani?
For how long?
tumeumbwa na moyo wa kuona aibu.
Hivi nishaandika samani nimekatiza.
Unaweza kuwa unamfanyia mtu kitu kibaya, lakini ipo siku tu ataona, mbona no, huyu mbona mtu mwema, mbona huyu, lakini ukihesabu utachoka.
Yes.
Umeelewa?
No, lakini tuna hapo Mvenja, mimi naomba niingilie kidogo. Ni kwa mtu ambaye ni mke na mume.
Sio lazima mke na mume.
Maana yangu
Sio wapenzi hata wapenzi.
Maana sasa umeshaingia.
kama ni wapenzi, no. Kama sisi ni wapenzi, niendelee kuhesabu, niendelee kusubiri, hii si sahihi.
Kwamba ulikuwa na maana gani? Yani
Na
Kwa nini?
kwamba
maana yangu nitasubiri muda gani?
Mm. Kwa nini
Kuelekea
Ndio mchungaji
usubiri?
wapi?
anasema
Kuelekea wapi?
kuelekea wapi?
Kuelekea No.
Kuelekea ndoa au kuelekea nini? Au kuelekea
Kuelekea kuishi vizuri.
Si hiyo umesema ni kutii.
marekebisho?
Then naanza kukutii leo.
Kwamba abadilike yani.
Lakini ili abadilike hizo nini? Nitakutii muda gani?
Sasa shida kwenye wapenzi, mimi kwenye wapenzi hapo bado wako njiani, hawajafika ndani. Inaweza kawa ni ngumu kidogo kwa sababu hamna commitment.
Yes.
Yes.
Yaani tunaishi tunaangaliana, hamna commitment.
Yes. Commitment.
Lakini kwa wanandoa aidha wamefanya kanisani, wamefanya msikitini au tayari wameshajua kwamba tunaishi hata kama hatujarasimisha, lakini tunajulikana ni mke na mume, mko nyumbani na ndugu wanajua watoto wamezaliwa.
Hata kama tujarasimisha, yes. Yeah. Ndio wanajua.
Yaani kila mtu akicheza kwenye nafasi yake mna amani kwenye utii na upendo.
Okay.
Na upendo.
Na upendo.
Na hivi vitu hamna vya kusubiria kwa sababu maisha yale ndio mnaishi. It's a matter of deciding. Wewe mwenyewe ukaamua, kwa sababu anasikiliza mimi am a woman. Kama mimi am a woman, nimeambiwa role yangu mimi ni kutii.
Okay.
Mtu akiniambia tukachinje mtu ndio naweza niseme
Let me
Ni sifanye.
mtu. Au
yeah.
Yes.
tukamwekee mtu sumu afe, siwezi kwenda wewe.
Yeah.
Au tufanye siwezi. Lakini kama kuna vitu vidogo vidogo tu nyumbani, ndio maana nasikiza ngombe, hii hela tunafikiria tutajenga.
Kutii, yeah.
Mimi kiukweli hela sina. Sasa cha kufanya hela ambazo nitafuta tutajenga. Sasa nachoambia kwenye friji mimi najitahidi. Niweke samaki, kuku, nyama, nyama ya kusaga na maini na firigisi. Nachowaomba tusipike hivi vitu mfululizo kwa sababu vikisha hela sina. Leo tupika kuku, kesho tule maharage. Alafu tupike samaki, kesho tule njugu. Alafu yani turukeruke ili ziende siku nyingi.
Yeah. Yes.
Huko na nikipata hela nyingine tuna save kwa ajili ya kufanya kitu kizuri.
Okay.
Kwa hiyo mama sasa anakaa kidedea kwa sababu unajua kuna watu labda nyumbani, kuna msichana kazi, kuna nani. Kwa hiyo anakaa kidedea kuhakikisha kwamba kile kitu kinafanya.
Hivi unafikiri mwanaume atajisikiaje baada ya kuona kwamba vitu vifanya tumeenda navyo wiki 3?
Na ndio ilikuwa nia yake ndo. Yes.
Kwa hiyo ni tii. Wakati mwingine unaweza ukaacha tu kutii kwamba I'm busy, sina kazi yupo. Mimi hata sijui bwana leo sina kazi wamefanya nini, wamepika wenyewe, wamepika vitu gani? Vitu vimeisha kabla ya muda.
Okay. Ya ule muda aliokupa. Means
hapo ndio unamvuruga. Hapo unamvuruga. Hapo unamvuruga. Kwa sababu kuna wanaume wengine kama mimi ambaye mimi pia ni mkorofi. Ukorofi wangu mimi.
Mwanaume life.
Mimi yaani ukorofi wangu mimi vitu tulivyovipanga lazima vifanye nini? Vifanyike. Kwa mfano, gesi ikitaka kuisha, mimi natamani niambiwe wiki moja kabla.
Sasa haujui gesi haionekani.
Sasa kama mtu alete gesi nyumbani ana shida nyingine. Kama haleti
unawasha hivi haiwaki tena. Sasa utaambiwaje?
No. Iko hivi, tunajifunza kwa pamoja. Tunajifunza hivi. Ile gesi leo tumenunua tarehe ngapi? Leo tumenunua tarehe 29. Hebu tuangalie itaisha lini ili tuweze kufanya research. Hapo hamna shida. Tunaangalia, imeisha lini? Papo imeisha. Hivi leo tarehe ngapi? Hapo tumetumia muda gani? Sawa. Hii zoezi la kwanza. Dada, mama na watu wengine ambao tuko nyumbani. Tunaangalia na mwezi wa pili. Imeisha. Kumbe ina range tarehe hizi. Kwa hiyo tukinunua ukiona wiki 3 zimefika. Toeni taarifa ili nianze kujitengeneza kuweka ile hela ili sisi tukakosa cha kupikia. Unaona ukorofi wangu. Mimi ndio ukorofi wangu. Sitaki tulale nyumba ite umeme pro, umeme tumeisha. Umeme hamna jamani. We mtakula mboko.
Mboko ni fimbo jamani.
Kwa hiyo kuna mtu ambaye aangalie ajue kwamba umeme tunatumiaga sisi tunanunua shilingi 10,000.
Au unakula cheki tu huko.
Kuna mtu acheki kwa sababu kama mimi natoka nakimbizana. Kuna mtu akucheki niambie tu kwamba umeme bwana umebakia unit 5.
Tano ni siku mbili.
Fanyeni. Tano siku mbili. Kwa hiyo fanya hivi. Sijui umenielewa. Yaani utaishi nyumbani raha.
Ila kuna nyumba
Utaishi nyumbani raha. Sasa mama anachotakiwa kufanya, mimi nambana mama. Lakini mama sio busy. Mama sikuna wengine wasaidizi kule. Kuna vijana wa kazi, kuna msichana wa kazi.
Wale ndio watampa ripoti.
Wale ndio wanampa ripoti. Sasa ukiona mmetengeneza hivyo mfumo na unafuatilia hivyo, utaje kupata raha.
Lazima upate
Alafu na ununue hiyo gesi, ununue Yeah.
mchana. Yes, mfumo.
Kwa hiyo mkifika kitandani, yani nyinyi mnalala wote kwa pamoja. Mambo yameshaanza kwingine kwingi. Kwingi. Kuna hichi kimefanyika, lakini sasa je, kitu kimekosekana hakijafanyika. Mnafanyaje?
Na pesa huna.
Na pesa huna. Mnaelezana tu kama pesa hamna. Na kama mmekorofishana na huyo bi mkubwa, mna solve tu. Mna solve. Kama ukimwangalia ukimwona haeleweki bado kimya kimya, unamwacha. Lakini baadaye ukimwona amekaa vizuri, unaambia nasikiza, kwani ilikuwaje? Wewe bwana ulichokifanya mimi sijaenda kiukweli umenikera. Kwa nini umenikera? Hujataka kunisikiliza. Mimi nitakwambia nilikuwa na maana moja ambayo itatokea, wewe ukaanza kulipuka. Tena umelipa mbele ya msichana wa kazi. Kwa maana yake nini? Tunavunjia naye heshima. Kumbe nilipuka. I'm so sorry. Nisamehe. Sitaweza kufanya tena wakati mwingine. You move on. Sijui kama na I talk sense.
Yeah.
Naongea vya kilokole sana.
Unajua kwa nini watoto wanakufanya? Kwa sababu
Kuna hapo nyingine alikuwa anasema mfumo kwamba mama anaongea na dada, wewe uongee na dada moja kwa moja.
Na kama mama hayupo, kwa mfano, dada amempigia mama simu, labda hajaacha mama maelekezo na mimi sijui nakula kitu gani.
Stop hapo hapo. Mama hajaacha
maagizo.
Yes. Alafu amempigia simu hajashika.
Nakumbuka topic ya mchana ile kwamba wadada kazi na baba.
Yes. Yes. That's why
Mama
hajaacha
Hajaacha maagizo.
Yes.
Na kama mama hajaacha maagizo, sasa msichana ndio communicate na dada hapo. Kwa mfano.
Yaani hivi maisha yenu ya kila siku, dada si yuko nyumbani, wewe unamtuma dada, unamuita dada, dada fanya hivi, dada fanya vile, mama yupo, yuko kwenye simu, yuko bize, dada anapika, anakuletea chakula, dada anaingia, anafanya usafi chumbani, kila mahali.
Wapi? Mimi kwangu hamna.
Umesikia? Kwa sababu gani?
Mimi kwangu hamna.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu gani? Mimi kwangu hamna kwa sababu moja kubwa.
Wewe mbona unapiga piga
Tunapiga makofi.
Tunapiga makofi, tuna maana kupiga makofi, sio kwamba tunapiga tu.
Ameconfirm topic yetu ya mchana ya wadada. Nikwambie hivi.
Tusitoke kwenye topic yetu kwanza.
Hatujatoka,
Yetu bado inasema jamani, watu mnalala pamoja au mnashare kitanda.
au
Endelea.
Sasa katika mazungumzo yenu kuna vitu vinaibuka ibuka kama habari ya system ya nyumbani.
Hilo swali, Joyce, hilo swali ni wewe umeuliza pale kwa
System ya nyumbani.
Ni wewe uliuliza.
Yeah, ni wewe umeuliza.
Sasa mnapiga makofi mnanichanganya.
Tumefurahia, tumefurahia.
Nataka kujua hiyo system aliyoitaja kwamba kama mama hajaacha maagizo kwa wafanyakazi, house boy, house girl.
Tumefurahia. Yes.
Namuuliza kwani yeye kama baba wale ni wafanyakazi wako pale, hawezi kwenda direct kwa dada akatoa maagizo yeye kama baba?
Ndo alikuwa anajibu akasema yeye endelea.
Ndio amejibu.
Sasa mnaja amenajibu vipi hamumpi nafasi?
Akafurahia.
Endelea.
Mnapiga piga makofi.
Yaani cha kufanya mimi ninachokifanya kwamba Kuna bahati mbaya, hatuwezi kuishi kama marobot.
Okay. Yes.
Kuna siku tukusahau, ambayo hata mwenyewe naweza nikajisahau.
Of course, yeah. Of course.
Yes.
Ndio.
Yeah.
Labda huenda kama kuna maelekezo ambayo kwa mfano mimi sijajua kitu gani kinapikwa.
Hivi huyu anashika nini?
Unajua, nitakuuliza msichana, mama amekuambia mnapika nini?
Yes. Yes. Pika nini? Yes.
Mama amekwambia.
Kwa mama mpaka aseme, mchungaji.
Of course.
Mama amekwambia. Unasikia point nyingine hiyo?
Lazima. Lazima.
Of course.
Mpaka mama aseme. Kwani
Yes.
Sasa
huwezi kuongea na dada tu moja
Mama ndo kichwa cha
Yes.
kwa moja?
nyumba.
Yes.
Mama amepangaje? Kwa mfano mama amepanga.
Mama lazima aseme.
mama, kuna kitu ambacho mimi nakitaka.
Mama ndo engineer. Mama ndo
Mama, kuna kitu ambacho mimi
Lazima.
engineer.
nakitaka.
Sikia, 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 sikia.
Yes.
Unasemaje?
Unajua turudi tena pale kwenye communication.
Yes.
Umeelewa? Communication ndio kila kitu.
You okay?
Wewe kuwasiliana straight na dada ni mawasiliano ambayo wewe umeyapanga kama mama.
Yes.
Kwa sababu ninavyoitambua mimi ni kwamba baba ana play role kwenye kuangalia mambo mengine tu ambayo yani kwa juu kwa familia, lakini mtu ambaye anadili na wafanyakazi sijui nini
Kwa level ya juu.
Mratibu.
Ni mama.
nini nini,
Yes.
Ni mama.
anatakiwa awe mama. Mama ndio waziri mkuu.
Mama. Yes.
Ataleta taarifa
Umeelewa?
Yes.
kwa baba.
Kwa hiyo kama kuna vitu ambavyo wewe
Baba ni kichwa.
Running mates.
uvicheze navyo, kama ucheze navyo wewe uwajibiki, saa ingine ndio vinasababisha sasa baba anaenda
Yeah.
Bro.
Kwa mfano, ngoja
Anaenda wapi bwana?
kwa dada.
nikwambie, kwa mfano umesikia Joyce.
Anaendaje? Hebu
Joyce, sikia
Hey.
maliza.
nikwambie.
Umemwelewa lakini Venture.
Ngoja nikwambie Joy. Joy ni kwamba sikiza Joyce.
Sikiliza basi.
Sikiliza.
Yaani kwamba baba anafanyaje?
Hivi kwa mfano.
Yeah.
Ngoja nikwambie.
Yaani anaenda sasa anavuka ile mipaka ya kwako wewe ambayo
Woza, woza, woza.
Anavuka mipaka.
wewe unaona unasikia wewe unasemaje?
Huyo baba ni nani tu.
Unasema wewe umeisha, kwa hiyo umewasiliana na dada. Sasa wewe kama wewe ulikuwa hujui, umeelewa?
Mm-hmm.
Na
Mm.
Nani sasa?
dada labda kama kukupigia,
Mama ndio anakuambia hivyo.
Anatoa mfano.
yani anatoa mfano, let's say umeme umeisha nyumbani, umeelewa?
Yes.
Dada alikuwa anatakiwa kuambia wewe, alafu yes, alafu wewe labda let's say ndio sasa hivi unajua wanawake tena nao wamekuwa busy na utafutaji,
Mimi mke wako.
Yeah.
labda ulikuwa busy haupatikani, labda simu imezima au whatever.
Yeah. Mm-hmm.
Option iliyopo labda kuna mtoto yuko ndani, AC labda imewashwa au nini, umeelewa? Anaona asipofanya ile plan B, yule mtoto kesho anaweza kawa ana vipele, na wewe ndio mtu wa kwanza kumkoromea dada.
Kuongea na baba.
Dada.
Dada.
Dada lazima avuke kwenda juu kule,
Kwa baba.
Mm-hmm.
umeelewa? Lakini kwa sababu ni wewe mwenyewe haukutaka kujua vitu vyako vimejipangaje.
Mm-hmm.
Sawa, sasa akishaenda kwako, kwani kuna shida gani?
Kama mama wa nyumba.
Mbona unasema anaweza akavuka, anavuka nini?
Haina shida, lakini jukumu hilo ni la kwako wewe. Yaani mimi siwezi kufanya hivyo, siwezi kudeal.
Anaweza kafanya ambazo kama imetokea mara moja moja hiyo kwamba kweli kuna
Mm-hmm.
Ni mara moja, yes.
genuine reason ya kufanya.
Ndio.
Yes, yeah.
Lakini kwa mfano kama dada wa kazi kila siku ndio tunategemea na nyumba ambazo tunaishi. Niambia kama mimi ni mkorofi. Mkorofi kwa sababu nakula chakula ninachokitaka.
Mm-hmm.
Na lazima wajue nakula nini.
Mm-hmm.
Lazima
Sijui unanielewa.
Mm-hmm.
apike mama au mtu yoyote.
Ah, sio lazima apike.
Usimweke
Ngoja usimwekee maneno.
Mtu yoyote, sio mama.
Sasa usimwekee maneno, mwache aongee.
Sio mama. Mama sio lazima apike. Mama kwa mfano kama umeoa atakuwa mke ambaye yuko busy, mimi mke wangu anasoma.
Mm-hmm.
Anasoma shule ya udaktari.
Mm-hmm.
Kwa hiyo yuko busy mwanzo wa siku.
Mm-hmm.
Lakini kuna vitu ambavyo nimeviseti, mimi napenda kula makande, makande yenyewe ya mahindi mabichi yachanganywe na maharage, yawekwe karanga, yawekwe njugu na karoti.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Very complicated.
Mm-hmm.
Ambaye pia inabidi mahindi mabichi ufanye wapi, ufanye wapi, ufanye wapi, ufanye wapi.
Mm-hmm.
Kwa hiyo labda anajua kabisa leo baba anakula makande. Hela ya mahindi hakuna.
Mm-hmm.
Mama labda yuko darasani, yuko fanya vipi?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Atafanya direct contact.
Mm-hmm.
Baba, hakuna mahindi.
Okay.
Tunafanyaje?
Lakini nataka kula makande.
Chukueni hela.
Yes.
Yes.
Chukueni hela kwa fulani, nendeni mkanunue, nikija nitamrudishia.
Mm-hmm.
Au nitume nitoe wapi, mpate mweze kuna hapo umecommunicate na dada.
Utamrejesha. Mm. Mm.
Tuna bila matatizo. Na hata akija mama huwezi kumlaumu.
Mm. Mm.
Kwa sababu kweli kuna shida ambayo labda alikuwa yuko darasani, lakini anajua kabisa kwamba baba leo ni siku yake ya kula makande.
Mm. Mm.
Dada anajua.
Mm.
Sababu yeye ndo anapika.
Mm.
Shirika la Haki za Wanawake maarufu kama HAWA kwa kushirikiana na WanawakeLive chini ya mkurugenzi wake Joyce Kiria wanakuletea fursa ya ajira ya kazi za nyumbani kwa wasichana. Mshahara ni shilingi 100,000 kwa mwezi. Shirika linasimamia haki zote na maslahi ya wafanyakazi wa majumbani pamoja na kuondoa kwenye manyanyaso ya aina mbalimbali dhidi ya wale waajiri makatili. Wasiliana nasi kwa simu nambari 0783137777. Dada, changamkia fursa hii adhimu. Ajira yako, tabasamu lako.
Huyu ni Ana, elimu yake ni kidato cha 4, mchangamfu, maridadi na anapenda kupiga kazi. Na huyu ni Msonjo, kijana mwenye digrii ya accounts, mwadilifu na yuko makini katika kila anachokifanya. Wote hawa ni vijana wa Kitanzania waliopata mafunzo ya kiwango cha juu cha upigaji kazi chini ya usimamizi wa taasisi ya vijana Piga kazi ili kuijenga Tanzania mpya. Vijana wameiva na wako tayari kukusaidia katika kazi za uhasibu, mauzo na masoko, kwenye vituo vya mafuta, supermarket, mahotelini na katika kila unapohitaji wasaidizi wa kuifikisha biashara yako kutoka hatua moja kwenda nyingine. Hii si fursa tu, bali ni kuondoa dhana ya uvivu na badala yake kuijenga Tanzania ya wachapakazi. Kupata vijana hawa wapiga kazi, tupigie simu namba 0783137777. Ewe kijana mwenye elimu na kujitambua, jiunge na mpango huu sasa. Usiseme fursa ya kazi, sema piga kazi.
Nyinyi kama wanaume, swala la nyinyi kuwasiliana moja kwa moja na dada ambaye yuko nyumbani, mmemwajiri kufanya kazi za nyumbani, bado mnataka mama akae hapo katikati.
Mama atakaa pale kama wajibu, lakini kuna dharura. Hasa hebu fikia kila siku mimi nasema, dada ananiambia, baba unakula nini?
Si ndio kazi zake za nyumbani pale.
Baba unakula nini?
Mama anakaa pale katikati kama wajibu
Baba unakula baba unakula nini?
Kwani akifanya
wake.
Kila siku.
hivyo kila siku itakuwaje? Ndio nataka kujua.
Iko hivyo, iko hivi. Madhara yake yako hivi. Mwanamume na mwanamke ni opposite na opposite zina attract.
Hasna chanya.
Hasna chanya. Hasna chanya.
Hasna chanya.
Hasna chanya.
Na zinavuta. Na kama zinavuta kuna mazingira ambayo utayatengeneza, nikwambie ukweli,
Yes. Yes.
Yes.
Yeah.
mwisho wa siku utajuta.
That's correct.
Yes.
Na wanaume walivyo au wanaume tulivyo ni kwamba whoever takes a good care of you, unaanza kumleta moyoni.
Askofu.
Yes.
Kwa sababu anaonyesha kukujali.
Yote anayekuhudumia.
Yeye anayekuhudumia kwa automatic haujapanga.
Automatic. Automatic.
Lakini dada ambaye baba unarudi saa ngapi?
Unakula nini?
Yes.
Unakula nini leo?
Yes.
Viatu vyako vina vumbi, unaomba
Baba vile unajua mama yuko wapi sasa? Mama kaondoka kwenye nafasi yake, ameanza kuwa dada. Ile
Dada ame take
Nafasi yake
inakupeleka.
over.
Ile inakupeleka mbali.
nafasi ya mama ni mama ulimuoa ili afanye hizo kazi za nyumbani au
Dada ame take over.
Na kama mama kama partner
ulimuoa kama mkeo kwa ajili ya shughuli za uzazi?
Wewe umeachia mwanya,
kuna majukumu, kuna majukumu.
Baba
wewe umeachia
Kuna
Musa, kwa sababu
mwanya.
majukumu.
anasema hivi, kwa uwezo wangu mimi mdogo, umri wangu mdogo, mimi najua mama ni msaidizi wa, kwa sababu alivyotengenezwa mwanaume alafu
Baba.
Ndio akatolewa ubavuni.
akatengenezwa msaidizi
Nitakufanyia msaidizi
Wako.
wake, umeelewa?
wako wa kufanana na wewe.
Kwa hiyo sasa kama hivyo vitu vidogo utashindwa kumsaidia mwenzako, atatokea mtu mwingine akaanza kuvifanya,
Wakusaidia.
Anaweza kufanya fully
Kabisa.
ndio matokeo yake sasa yeye ndio anakuwa Eva,
100%.
Kabisa.
Anachukua ile nafasi yako fully.
yeye anachukua nafasi ya Eva ile.
Na ndio maana tena kazi sasa hivi imekuwa ni hivyo.
Kwanza unakuta msichana kazi maskini wa Mungu, huko
Jamani, hiyo
Hata
alikotoka.
sio mada.
Ndio nasema no, nilikupa time kwa sababu hata hii mada ilikuwa ipo.
Tafadhali, mada iliyoko hapa ni ya kulala
No, Joyce umekaa mbali.
Lakini
pamoja au kushare
Umekaa mbali na mimi,
wewe ndio
kitanda.
sawa? Ndio
umeingizia.
Tafadhali sana, hiyo sio mada.
nasema hata wewe umeingiza. No, hata umeingiza hii mada.
Sio mada, sio mada.
No.
Kama
Joyce hata
Tukubali,
tunapita.
umeingiza.
hapana.
No, hata umeingiza.
Na tumeshapita. Na tumeshapita.
Hata umeingiza. No, tumepita lakini pia umeingiza kwenye
Tumeshapita. Turudi kwenye mada, turudi kwenye
Sana.
mada.
mada, please. Naomba turudi kwenye mada.
Umeingiza pia wewe kwenye mada ambayo ilikuwa sio.
Mada ni kwamba wanandoa na watu wenye mahusiano wanalala pamoja au wanashare kitanda.
Pamoja au wanaishi pamoja.
Sawa, lakini
Unawezaje kulala pamoja
Tukuulize wewe unalala pamoja au
nashukuru sana.
kama kila kuna vitu vingi ambavyo
unashare kitanda? Tukuulize wewe.
Ngoja niseme nashukuru sana kwa sababu umeconfirm
ni sawa?
Yes.
topic zangu za mchana kama AKA Askofu, ambazo yani ni kama vile tuliongea na Venture pia naye kasema kitu hicho hicho.
Yes. Yaani mimi mwenyewe mia mia, yani huku na tiki zote. Yes.
Sawa.
Umeona? Anyway, let's move on to kwenye.
Yeah.
Sasa kama ni hivyo basi sisi tutaweka houseboy pale nyumbani. Sawa?
Sawa.
Ili isiwe chanya na hasi.
Sawa.
Kwa hiyo wewe utakuwa kama kuna issue zozote wasiliana na houseboy.
Sana mama akiwasiliana na houseboy sana kuliko kuwasiliana na mimi. Unajua kuna hasi na chanya kwa
Wewe unafikiri itakuwaje?
Shida kidogo.
Yes.
mama.
Sasa hiyo maana yake ni kwamba hata wewe uwe namna fulani.
Mimi nimeshindwa. Yaani mimi nimeshindwa kama kunapatikana.
Naye ameshindwa.
Na baba hawezi kukubali, hata baba atasimama kwenye nafasi yake.
Yes. Kwani sawa? Kwa sababu yes.
Baba lazima pale
Baba inabidi
Lazima asimame kwenye
asimame kwenye nafasi yake.
asimame kwenye
Kwa
nafasi yake.
yeah.
basi wewe unaonaje?
Nikishindwa na mimi
Yes.
Akishindwa na
Wewe unaonaje?
nikishindwa naona hivi kwamba mimi na mimi nikishindwa bwana wa kazi atachukua nafasi yangu.
Wewe unaonaje?
Yeah.
Yes.
Kwa sababu kama ataonyesha care kwa mama,
Kuliko mimi,
Kuliko wewe.
mama ameshindwa kuliko mimi, mama ameshindwa kidogo kamsaidia.
kuliko wewe.
Mama
Yeah.
Yes.
amefanya nini kamsaidia. Mama atamfeel zaidi yule mama.
Yes. Yes.
Kwa hiyo unaonaje sasa tukaanza kuwa na mahouseboy zaidi kuliko
Hamna shida.
Sawa?
house girls?
Wawepo,
Hiyo sio haiko na
Hamna shida.
Wako.
point.
lakini wote wakiwepo wote pia tuwe waangalifu.
It's up to you.
Na mimi pia baba nikiona kuna house boy yuko pale, kuna vitu vyangu lazima nivifanye kwa mke wangu.
Hey.
Yeah, strictly
Of course.
Nisimwachie
Yes.
house boy.
kama bahati mbaya ikitokea afanye. Sio kama unanielewa. Ambaye natakiwa mimi kukifanya mimi kama baba lazima nikifanye kwa mke wangu. Ukimwachia house boy, yule house boy nikwambie. Itakuwa hey, Juma. Juma jamani, wa kwanza kupigiwa simu.
Uko wapi Juma?
Shida ikipatikana ni Juma.
Juma.
Ni Juma. Na baba hapo kwa wakati huo mapenzi hayu hana kwa mke wake.
Baba mwenyewe haupo, uko kwenye pombe zako huko, sijui wapi.
Yes.
Ni Juma Juma.
Hata kama ni mimi yule atakaye nionyesha upendo, mimi na mimi nitampenda kwa sababu kanionyesha love.
Jamani, haya turudini kwenye mada.
Yeah.
Kwa hiyo tunamaanisha nini hapo?
Kwa hiyo tuna
Swala la kulala pamoja na kushare kitanda. Na haya ya dada wa kazi na wakaka wa kazi.
Ni na haya mengine yote. Mimi nafikiri watu wanandoa wengi labda na marafiki ni kwamba kuna umuhimu sana wa kulala pamoja kuliko kushare kitanda. Na kulala pamoja panatengenezwa.
Kabisa.
Sio tu panamka papa hapa hapana.
Yeah.
Ndio kama hayo mahusiano mengi, communication, namna ya kuishi, mnaishi vipi, na kikubwa ni kwamba hatujakamilika. Mara nyingi huwa tunabeba zile bifu zetu ambazo tumekosa. Yaani ukihesabu makosa yako mengi.
Yes. Sana.
yeah.
Kila siku mnakosana.
Hakuna, yani utaishi na nani sasa?
Kila siku mnakosana.
Kama ukiwa unahesabu tu, unahesabu tu, utaishi na
Kila siku mnakosana. Kwa maana cha kufanya
Kila mtu hajakamilika.
nani?
ni kusamehe. Hata kama kwa hiyo unasamehe tu ili muweze
Hatujakamilika, yes.
Usihold grudges.
kulala pamoja, ili muweze kulala pamoja.
Exactly.
Yes.
Na wote mfike kileleni wote.
Don't hold. Usibebe.
Amen.
Kwa hiyo bora tu mambo yakae vizuri.
Amen. Amen. Mtumishi.
Ah, sema tu.
Au nimekosea?
No, you're very right.
Kwa hiyo lakini hiyo ni mada ya siku nyingine.
Ila umetuponya
Yaani anapogusia swala la kileleni
Sawa.
Linahusiana na hii topic,
Ina
linahusiana.
inapeleka.
mahusiano kwenye kulala. Mkiweza kuwa ni watu ambao mnalala pamoja, it's obvious kileleni ni lazima mfike kwenye mlima wa
Mnalala pamoja.
sio
Sio wote,
Kilimanjaro pale kileleni.
obvious, sio obvious.
uongo. Uongo. Kileleni, kileleni.
No, inaweza ikachangia.
Kileleni sio kileleni. Sio
Inaweza
Itachangia.
kila mtu.
ikachangia.
Na
Yes,
Itachangia,
kileleni sio kila
inachangia.
lakini sio kila mtu.
mtu anafika kileleni.
Ni kweli sio kila mtu, lakini inachangia.
Jamani, kuna watu wanaishi years and years hawafiki kileleni.
Inachangia.
Hawajui maana
Na
Sawa.
mlima.
Lakini inaweza ikachangia.
hawajui kwamba
Yes, inaweza ikachangia.
Inachangia.
Kuna watu kweli hawafiki kileleni. Hiyo ni topic nyingine tutaizungumzia.
Hiyo kuna wanawake ambao hawafiki kileleni.
Hiyo ni topic nyingine.
yes,
Wengi tu apparently.
Yes.
Kuna watu wana miaka hajawahi
wengi.
Yes.
kupanda mlima.
Kweli?
Yes.
Yes, yes.
Hajawahi kupanda mlima wowote, yani.
Yes.
Basi
Mlima sio wa Kibo wala Mawenzi.
Hata Kitonga.
mtaniita.
Moja.
Mtaniita.
Moja.
Alafu tutakuja tutaongea.
Ulisemaje?
Kwenye mada.
Waza, waza.
Yeah, leo tuipi?
Yeah.
Kwa hiyo topic yetu ni kwamba ili uweze kufurahia maisha lazima mlale pamoja.
Eh.
Na kulala pamoja tunamaanisha ni kwamba ni vitu ambavyo vinaanza muda mrefu na sio tu vya leo.
Pamoja. Yes.
Jana tuliwasiliana vipi? Juzi tuliishi vipi?
Communication.
Yeah.
Hasa kuna mahali ambapo mimi nikikosea. Kwa mfano, kwa nini mfano leo? Na mimi mfano ni wapi? Sasa leo nilikuwa nakuja. Jana si ndio kwa na birthday zetu.
Yeah.
Sasa nina complication. Kulikuwa kuna embe fulani hivi ambayo niliomba waniletee sehemu. Ambayo nilikuwa nafikiri ningekula kabla sijala chakula cha.
Okay.
Bahati nzuri ikachelewa. Sasa ilivyochelewa ndio ikaletwa hiyo embe na chakula.
Okay.
Sasa nikamuuliza mama, bahati nzuri alikuwa mke wangu ndo aliniletea. Embe sasa hii ya nini? Akambia nimeleta hapo kwa sababu usije ukaanza kelele. Nikamwambia what? Kelele hiyo lugha hiyo sio nzuri. Kwa hiyo akajua amenikosea. Sema sorry, I'm sorry, nimeongea vibaya.
Okay.
Sasa imetengeneza nini? Imetengeneza vizuri.
Yes.
Ila kakitu kadogo hivyo na wewe ukaanza kukasirika.
Yaani hiyo kwambia tu kama utaleta kelele. Kelele sasa unanigadi vipi mimi kelele? Yaani kwamba kaanza kupiga kelele. Embe yangu ilikuwa wapi imekuwa ndio hizo kabla sasa hiyo lugha sio nzuri. Akasema ah, I'm sorry. Yaani nimegundua nimefanya makosa.
Makosa.
Basi biashara kama. Kwanza kuliko ningebaki nimeondoka na kwamba niambia kelele, mimi napiga kelele.
Ikaisha.
Kwa hiyo naondoka nacho.
Ananionaje? Yes.
Nikirudi sasa baadaye kitaka kuondoka kwa nini? Sawa.
Napiga kelele.
Napiga kelele, nyamaza. Sasa mkifika kwenye kitandani hamwezi kulala pamoja.
Dadeki.
Yes.
Hamwezi,
Mtashare.
Mtashare kitanda.
mtashare kitanda.
Kwa sababu kuna kitu tangu kile na ni kadogo vinavyovunja ndoa, vinavyoharibu vidogo mno.
Ni vitu vidogo sana. Lakini watu wanavidharau.
Vinavyofanya watu washare.
Yes.
Watu fanya watu washare kitanda ni vidogo sana ambavyo watu wanadharau.
Watu wanavidharau. Yes.
Kwa hiyo ukiona kuna mahali mmepishana inakuwa vizuri unasema una clear kama kimeonekana mapema pale una
Na clear.
Yeah.
clear au baadaye una clear.
Yes.
Maisha mengine maisha ni mfupi.
Yeah, kabisa.
Mimi nikupe mfano wa kitu kidogo ambacho kilinicost. Ilikuwa birthday ya mwenzangu. Kawaida huwaga na keki sijui, unajua na shughuli nyingi sijui mume wangu.
Huyu sorry, huyu ni mume wako au mpenzi wako?
Nakuwa na shughuli nyingi, sijui champagne, sijui nite watu, yaani mambo mengi. Kwa siku hiyo, okay, sikutaka kusema hiyo.
Na wewe ni mama mchungaji. Yes.
Okay.
Okay, siku hiyo sikuwa na hela nyingi, lakini nikasema leo ni siku yake, wacha nimsurprise tu na kakeki kadogo kanisani. Sikuenda hiyo siku, kwa nikatuma keki na bodaboda. Kakatiwa keki kamaliza. Sasa nikamuuliza, leo vipi? Text vipi leo birthday ilikuwaje? Yaani kanisa ilikuwaje? Akaniambia ilikuwa vizuri. Nikamwambia umepata keki? Nilikuwa nataka kujua. Hakunijibu. Nilichukia, hakunijibu. Aliogopa kwamba nitamind kwamba nani kamletea keki. Hakujua kama ni mimi. Sikuandika husband wala sweetheart, yaani andika tu happy birthday, yani ikaenda. Pia sikutaka waumini waseme mke wake kafanya kitu kidogo, kwa sababu kawaida huwa anafanya party.
Kitu kikubwa.
Nikamwambia, hey, vipi leo waumini wako wamekukumbuka? Hakujibu. Nikamwambia dada mmoja muulize. Akamwambia, ehe, anaitwa Ima. Vipi birthday? Akamwambia mke wangu leo amejikausha.
Lakini yule keki ni ya kwake.
Baadaye nikamwambia, si ungesema tu kama muumini kanipa, ungesema tumepata surprise.
No, alitaka kukava, labda alitaka kukava kuona anajua mwenyewe pia mwenyewe uko vipi.
Yaani haikuwa na Mimi nilichukia. Mimi baadaye niambie kwamba Nimepata surprise.
Hakusimulia tu ile kwamba nimeletewa keki. Okay.
Yani hakutaka kushare na mimi. Labda alihisi kwamba nitakasirika au nitataka kujua nani ameleta hiyo keki. Ila kumbe ilikuwa ni mimi. Kwa hiyo basi nikatu down, baadaye nikamwambia ilikuwa ni mimi.
Pole.
Mimi nazoea vitu vikubwa, nikamwambia ila tu sikupenda na mpaka leo, yani kuna siku nikikumbuka kama ulikuwa unahadithia wewe hapo, kama uliona nilibadilika, nikasema sasa kwa nini yeye haku appreciate tu hicho kitu kidogo.
Siku hazifanani.
Basi.
Sasa unaona vitu kama vidogo. Sasa uzuri kama kikitokea kama hicho, you talk.
Yes.
Unaambia bwana, sikia nikwambia mimi kiukweli mimi niko.
Ndio anasema.
Unatema sumu.
Yeah.
Ukitema somo anajua siku nyingine kwamba kumbe bwana tu niwe mkweli. Naweza nikaficha nafikiri na protect, kumbe naharibu.
Kumbe unaharibu, aliharibu.
Unaharibu.
Angesema tu kwamba nilipata keki sijui kutoka kwa nani.
Kwa nani?
Wala asingekuwa na maswali. Kwa hiyo aliogopa labda hiyo.
Usema kwa hivi.
Okay.
Pole, pole sana.
Nishapoa.
Vitu vidogo vidogo kama hivyo ndo
Mnaharibu.
Na hakuna vitu ambavyo vina.
vina nani. Sasa ukienda kitandani pale lazima tu mtashare. Hamwezi kulala kwa pamoja.
Kabisa.
Tulisha kitanda.
Kwa hiyo kuna kitu nataka niulize.
Mlishare.
Yes.
Kwa birthday lazima
Kuna yeah.
Haikuwa hakulala pamoja kwa sababu,
washare.
No.
lakini ilikuwa siku yake, nilipaswa kufurahia. Sema basi ikaharibu tu ile moment.
Kwa hiyo siku yake mkaishia kushare kitanda.
Wakashare tu.
Lazima.
Tulishia kitanda asubuhi ndo tulilala pamoja.
Oh.
Yaani kesho yake.
Kwenye Morning Glory.
Kwa birthday night akupata cake.
Kwenye Morning Glory.
Hakupata chochote.
Birthday yake akupata cake.
Walishare kitanda.
Lakini Morning Glory ilikuwa sawa anasema. Yes, amesema.
Lakini hawakushare kitanda kwenye ile
Amesema walishare
Hawakushare kitanda.
siku,
kitanda.
Walishare kitanda lakini
Hawakulala pamoja.
Hawakulala
Hakulala
hawakulala
pamoja.
pamoja,
pamoja.
Umeona birthday yako.
Ila Morning Glory it was nini?
Na unajua kwenye kulala pamoja kuna mambo mengi sana. Holding each other, cuddles and there's a lot.
Sasa ukishakuwa una kitu, yani hizo zote
Huwezi.
Hamwezi kulala
huwezi.
Hata kumshika mkono mtu huwezi, huwezi.
pamoja, mtashare tu. Lazima mtashare kitanda.
Kwa sababu unajua kina nakwambia.
Mimi nimewahi kusikia mtu akiniambia kwamba akilala na mpenzi wake anaweka mito baina yao.
Hawezi kaipiga vizuri hapo.
Yes. This is yes.
Wakiwa wamegombana au
No, nimewahi kusikia ni mtu akinihadithia yani kwamba mimi na mke wangu kabla ya kulala tunaweka mito katikati.
Nini?
Yes.
Ile
Yani huyu anakuwa kule, mimi nakuwa huku.
wana mabifu hatari.
Yani hakujawahi kuwa pabaridi. Kila siku ni pamoto. Yeah. Yani kila siku ni pamoto. Kila wakijaribu kuzungumza yeah.
Afadhali ya jana.
Yani
Nafikiri sasa hao ndio wanafikiaga ile ya kushare nyumba. Kwamba sasa mwisho wanahama room.
mwisho wa siku ni kwamba tuna watoto, yeah.
Yeah.
Wanaanza kushare sasa nyumba, sio
Ni mume wangu na lazima
Sio
kitanda tena.
nirudi the same house.
kitanda.
Wanaanza kushare nyumba.
Siwezi kwenda hoteli, siwezi kwenda popote, lazima nirudi nyumbani. Kwa lazima tuweke mito. Na tukitoka mama anasema no, usitoke, mwanangu akiona. Mwanangu akiona ataonaje kwamba ulali hujatoka chumbani. Au wanawake wapo
Sasa nataka niseme
Kwa hiyo wanalala chumba kimoja lakini
kimoja.
point
kitanda kimoja ila
Kila mtu kivyake.
kivyake.
Wanashare, kuna
Kuna mpaka wa mito.
mpaka mwisho.
mito kabisa inapangwa.
Sasa kuna kitu kimoja ambacho watu wafikiri wanaki underestimate. Ulisema muhimu kwamba yani akitoka nje watu wataonaje au watoto wataonaje.
Yes, yeah.
Ndio makosa makubwa ambayo wazazi wanafanya wapenzi. Wanafikiri kwamba watoto hawawezi kusense kama nyinyi mna share kitanda au mnalala pamoja.
Au yes.
Sasa nataka watu wajue this is very serious.
Serious.
Mimi nime experience hiyo. Watoto wanajua unapokuwa una share kitanda manake hakuna mapenzi.
Hakuna mapenzi.
Which means mnapokuwa pale watoto wenu wako karibu wana sense ile.
Yeah.
Which means yani nyinyi picha yenu kwa watoto ni kwamba mnakaa pamoja. Kwa watoto nao wana pick ile kwamba mahusiano ndio hivyo. Hakuna attachment, hakuna yani ile chemistry is dead.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo pia hiyo inawaharibu watoto. Kwa sababu picha unawapa watoto kwamba mke na mume ndio wanaishi hivi.
Sana.
Umeona? Lakini mnapolala pamoja, mnaamka pamoja, watoto pia wanaona.
Tena with love.
Wanaona ile love, wanaisense, wanaifeel.
Matendo yanaongea zaidi.
Yanaongea zaidi. Kwa hiyo yani it's not a small thing, ni very serious, ni kikubwa sana, especially kwa wazazi.
Yeah.
Mtaficha ndani chumbani, lakini mkitoka nje tu inaonekana.
Mkitoka nje inaonyesha, inaonekana.
Hauwezi kuwadanganya watoto.
Yes.
Wana feel kabisa.
Lakini mi nadhani tunarudi tena pale pale kwenye communication. Si nani aliongea hicho kitu? Mawasiliano ndio kila kitu. Sasa hivi kumekuwa kuna style fulani hivi ambazo zipo kwenye familia nyingi. Watu wanatamani sana kuona mapenzi ya Harris na mkewe, the way Harris represent ile kwenye
Kwenye TV.
Kwenye news.
Yaani Rotimi na Vanessa.
Yeah. Yeah.
Anatamani yeye aambiwe vile, lakini leo hii huyu Harris anatuambia kwamba maana kuna ups and down nyingi, yani mpaka nilipofikia, umeelewa?
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Not easy.
Mpaka
19 years young.
Yes. Mm.
nilipofikia, yani huyu mtu kanivumilia, umeelewa?
Okay, sawa. Mm.
Huyu mtu kanivumilia kwenye vitu vingi, ndio maana mimi leo nimeamua nitoe
Mm. Mm.
Moyoni.
ile ya kwangu, umeelewa?
Nitie mtu
Kwa sababu labda nikisema kesho itakuwa late, umeelewa?
Mm. Mhm. Mhm.
Sasa hivi kumekuwa kuna mawasiliano hivi, unaona sisi tunavyoongea hivi kwenye meza, saa ingine mtu na mke wake they don't talk,
Mm. Mm. Yeah.
Kweli
Yeah.
umeelewa?
Yes.
Kuna
Yeah.
wapo
kitu yani mimi nafikiria nitakuuliza, nikianza kuuliza hapa nitajibiwa hivyo
Mm.
na milango labda itagongwa ile mbaya, umeelewa?
Mm. Mm. Yes.
Alafu yeye mwenyewe pia naye anaanza kuhisi huyu jamaa nikimwambia hivi na hivi yaani itakuwa kama kuna ushindani fulani.
Mm. Kuna ushindani, yeah.
Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho saa nyingine kinaeleza mtafaruku mkubwa sana.
Mm.
Vitu vidogo lakini watu wanavichukulia vinakuwa vikubwa, na hivyo ndio vinavyoumiza.
Viko. Mm. Mm.
Kwa sababu gani?
Mm.
Wewe let's say umechelewa kurudi nyumbani, ulikuwa una uwezo kusema tu I'm sorry baby, nimepita sehemu fulani, nimefanya hiki na hiki, nimechelewa mpenzi wangu, I'm sorry, naomba unisamehe, najua utakuwa umekwazika.
Mhm. Mm. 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 Mhm.
That doesn't cost anything.
Kabisa.
Mm.
Hai nani?
Haibadilishi kufanya wewe mwanaume ukawa
Umeelewa?
Lakini hiyo inatakiwa iwe sio daily routine.
Lakini sio daily,
Not daily routine.
Kweli, yes,
sio daily routine.
Yes.
inachosha kila kila siku.
Sasa ikienda ikawa daily routine, that's a problem, big
Mhm. Yeah.
Yeah.
problem tena.
Yeah. Yes.
Kwa sababu ndio hivyo sasa mtakuwa
Mm.
Tena kwa sisi wanawake,
wanasema mna share kitanda.
Mm. Mm.
ukifanya mara nyingi tushachoka
Umeelewa?
Mm.
kuongea, tunapuuzia,
Mm.
Napuuza
tunasema ni kawaida
Na
na huku moyoni.
yake, wala hatugombani tena.
ukishapuuza lazima kuna vitu vingine vinakuwa vinaendelea behind.
umehama. Ukishapuuza umehama.
Ni kawaida yake, hata siulizi.
Communication inatakiwa iwepo.
Ataikuta saa atakuta fungua.
Kabisa. Sasa yaani mimi kikubwa ni
The way mimi ninavyoongea na wewe sasa
Yes.
communication.
hivi tunavyoongea ndio I supposed to talk to my wife.
Yes.
Yeah.
Umeelewa?
Yes.
Tunatakiwa tuwe marafiki. Na tunavyotokea tatizo
Yeah.
Mm.
tunalisort, kwa sababu tatizo ulikeep.
Mm. Mm.
Yeah.
Ukikeep tatizo leo sijaitoa glass la kwanza, kesho
Mm. Mm.
Unangoja.
mafuta yameisha,
Sijafuliwa boxer.
Mm.
imekatika,
Mm.
Hey, thank you.
kesho kutwa
Sijafanyaje?
Hajafuliwa boxer.
Sijafuliwa boxer.
Yay! Give me five.
Mm. Mm. Mm.
Sasa wewe na kwani
Au
Mm.
hana mikono ya
Aris
Yeah.
kufua?
atakuwa alitusikiza mchana.
Bro. Bro.
Alafu yule yani ana vitu vingi ambavyo
Uko mbali.
Tumeongea mchana.
Yeah. Yes.
Nimeongea eh?
Yes.
Ah,
sasa
Yes.
Kwa
tunaongelea mada ya
Yaani
tunasema mwanaume
wadada wa kazi, yani wanaume
utatufaa sana.
kafua boxer yake.
ambao wanatoka na wadada wa kazi.
Hawezi kufua boxer yako mwenyewe.
Basi wanaume wanasema oh, wanaachiwa wanafua
Si unaweza?
naweza.
mpaka boxer.
Si bora amesema anaweza kufua boxer yake.
Nafanya na mazoezi.
It is very possible.
Yani
Lakini dada pia anaweza kufua boxer yake.
Hapana.
Wow.
Hata sitaki.
Ni yeye au mke wake.
Hata kaka kaka hawezi.
Yes.
Yeye au mke
Yes.
Anaanzaje?
wake.
Yes.
Ana you see?
Anaanzaje?
Okay, anaanzaje?
Yes.
Afue boxer yangu msichana kazi.
Yes. Yes.
No.
Haiwezekani.
Ni yeye au mke wake.
Kaipata wapi?
Nguo.
Eh.
Hiyo si ni nguo.
Kaichukua wapi?
Wapi?
Kaichukulia wapi?
Ili iweje?
Mama kampa.
Nguo. Kwenye nguo chafu.
Mama kampa.
Eh.
Kwa nini?
Eh.
Amechoka kazini
Eh.
Hapana. Yaani kwa labda tulivyolelewa.
anasoma.
Eh.
Tulivyotolewa sisi ni tunaanza ni kwamba kuna nguo za kwa mfano mimi kuna nguo basi.
Eh. Mm. Eh. Yes.
Mimi nguo zangu zote zina watu wa kufua, yani hazifuliwi tu na kila mtu kwenye like that.
Yes. Yeah. Yes. Mm.
Kwa kwenye boxer ndio kabisa.
Mm.
Si boxer zinajulikana 3 5 6 zile pale.
Yes. Yes.
Sisi soga hatufuagi sana, unaweza ukatupa.
Kwanza zinakuwa hata sio chafu sana.
Tunafuliwaga kwa sababu sisi wakati mwingine hata kitu mwanaume ambaye hajaoa kaangalia unapoishi.
Eh. Yes.
Soksi, nguo chafu. Yaani uchafu kanena na wanaume waga kama ni ujina mgonjwa.
Yes. Yeah. Mm. Mhm.
Kwa hiyo sasa ndani ukiingia mwanamke anaweza kana anachukua tu na force kwa sababu hataki vitu vile vile.
Mm. Mhm. Yes. Mm.
Kwa anajua mali zilipo.
Mm.
Akampe dada.
Hey, imagine. Imagine. Mama.
Dada anafua nguo za watoto wale wadogo, watoto wale wakubwa wale wanajifulia wenyewe.
Yes.
Mashati yako? Jeans.
Jamani.
Anafua mama?
Alafu dada anafua kaka.
Eh.
Hapo sawa. Nadhani
Wewe
Eh.
mama.
unampunguzia mke wako kazi, lakini angalau
Eh. Eh.
Mimi mke wangu afua, mimi hata nguo zangu nyingi.
Eh.
Labda mke wangu achukue hizo boxer na t-shirt za ndani.
Yes. Na socks na handkerchief.
Mm. Yes.
Yeah.
Yes.
Na handkerchief ndo anafua.
Eh. Eh.
Lakini kuna kaka wa kazi ambaye anafua
Mm.
Yes.
Mm.
hizo nguo ngumu.
Mhm.
Dada anafua nguo za mtoto wetu mdogo wa miaka 5 na nguo za mama.
Mhm. Za mama. Yes.
Kwa sababu mama yuko busy.
Mhm.
Lakini kuna wale watoto wa miaka 17, 10 na ngapi?
Mm. Wanafua.
Tunapambana nao.
Yes.
wanajifanyia.
Wanafua wenyewe.
Yes.
Wanafanya practice.
Eh.
Labda tu mama aamue
Ni wa
Eh.
kuwasaidia, wa kiume watupu.
kiume wa kike watoto wako? Yes,
Mm.
Sasa sorry,
wafundishwe hivyo vitu.
Mm.
umesema kaka anafua nguo za mama
Za kwake yeye. Yes.
Hapana.
Lakini nguo za ndani mama ndo anafua.
Mama anafua.
Mama huyo mwenyewe anafanya mazoezi.
na nguo za mama.
Nguo za mama dada anafua.
Yeah, that's nice.
Yuko dada pale.
Ila kuna mtu mimi kwa sababu lazima afue mke wangu, chakula changu lazima apike mke wangu. Huo si unyanyasaji?
Sio unyanyasaji, labda kama mke tu yupo asubuhi, mchana, usiku.
Hata kama yupo.
Lakini kama mke mwenyewe pia yuko busy, mimi mke wangu yuko busy mpaka unamuonea huruma. Yaani unamuonea huruma kwa sababu she is really hustling. Akimbie huku hapa kibinadamu. Hata huwezi kusema eti niletee chakula. Unamuonea tu kwamba Mwenyewe labda sisi kwamba ni muda wangu wa kurest lakini kiukweli kuna mwana amechoka, lakini kama labda tu ameshinda nyumbani yupo.
Unamuonea tu huruma. Kama mke wako yuko idle, hautamani kwamba ule chakula ambacho amekipika yeye.
Kama yupo anatamani. Hata mama pia anajiongeza. Kuna siku akiwa nyumbani akipika pilau,
Anamaliza.
Mimi napenda sana neno la kujiongeza. Yaani jamani.
Of course kwenye kujiongeza hapo kuna kwenye nyumba kuna mtu mwingine anaweza kuwa na watu wawili, ana house boy na house girl.
Anapika pilau, anapika
Alafu kuna mtu mwingine anaweza kuwa na house boy, kuna mtu mwingine anaweza kuwa na house girl tu.
Yes.
Kwa hiyo kitu gani afanye nani, nani afanye yupi, hilo ni jukumu la mama. Kwa hiyo hapo ndio wewe utakapofail.
Sasa kuna baba anakwambia nataka kitu changu mke wangu afanye.
Kama ukiruhusu Ni sawa, ni sawa. Kwa sababu mimi mfano sitaki mimi mfano nguo zangu, kuna baadhi ya nguo sitaki dada aziguse. Ushaelewa? Sasa kama wewe ukiamua ku yes fue, that's your weakness. Au ni mapungufu yako wewe. Kwa sababu unajua tatizo watu wanaona kama wamekuwa watumwa. Wewe kufua boxer za mkeo sidhani kama ni utumwa.
Ni mapenzi.
Za mumeo. And ukiangalia that's sawa saying kwa sababu tumekuwa katika familia ambayo tunajua baba ndio head of the house, head of the family. Umeelewa? Kuipindua hiyo ni ngumu kidogo. Leo hii unaambiwa bwana rais wetu ni Mama Samia Suluhu Hassan. Leo ukitaka kuona kwamba sio, yani inakuwa ngumu kidogo. Kwa hiyo kitu ambacho kipo inabidi kidogo tuende nacho. Watu wanabadilika, saa ingine wanaenda nje, wanafanya nini, lakini wewe huwezi kuwa na mwanao, mfano let's say mimi mwanangu mdogo lakini ana upeo, anajitambua, umeelewa? Haiwezi kuwa kila kitu anataka kufanyiwa. No, saa ingine unamwambia bwana wewe vipi, mbona kakaa?
Fanya mwenyewe.
Osha vyombo. Ushaelewa? Osha socks zako, osha chupi zako. Umeelewa? Yaani unataka dada pia kuosha chupa? No, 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 no.
Dada
Umeelewa? Mimi naamini kabisa kwa sababu sisi tumekulia katika mazingira haya ambayo ukiwa na miaka, ukiwa primary unaweza kufanya kila kitu. Wewe vitu vyako, especially hata kufagia. Umeelewa? Kwa sababu kwanza ndio unavyokuwa active. Sasa hivi kuna magonjwa, kuna makorona, si manini, mtu asipokuwa active then utaondoka. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo vinasababisha familia hiyo mambo kulala pamoja au kutolala pamoja viwe vizuri, kwa sababu mipango ya familia na ndani lazima kila mtu ajue majukumu yake.
Kabisa.
Mama anaweza kuolewa anatenza hela hivi na hivi, lakini mzee kuna sehemu usipowakilisha tu basi unaweza kusikia mama naye anaanza
Yes.
kudharau. Mama hata apate mabilioni, lakini kuna sehemu wewe you play your part. Umeelewa? Friji yako umeirekebisha kwa uwezo wako mdogo tu.
Unabaki tu kuwa ni mwanamke.
Maana sio basi umuona mama ndio anajiweza basi na wewe unatembea slope, majukumu ya nyumbani unataka kuyajua. Hapana. Na hicho ndio kina
Maybe umeme umeisha mkeo.
Hiyo lazima tuongee hiyo mada.
Hebu mchungaji umesemaje? Naomba uongeze sauti.
Shirika la Haki za Wanawake maarufu kama HAWA kwa kushirikiana na WanawakeLive chini ya mkurugenzi wake Joyce Kiria wanakuletea fursa ya ajira ya kazi za nyumbani kwa wasichana. Mshahara ni shilingi 100,000 kwa mwezi. Shirika linasimamia haki zote na maslahi ya wafanyakazi wa majumbani pamoja na kuondoa kwenye manyanyaso ya aina mbalimbali dhidi ya wale waajiri makatili. Wasiliana nasi kwa simu nambari 0783137777. Dada, changamkia fursa hii adhimu. Ajira yako, tabasamu lako.
Huyu ni Ana, elimu yake ni kidato cha 4, mchangamfu, maridadi na anapenda kupiga kazi. Na huyu ni Msonjo, kijana mwenye degree ya accounts, mwadilifu na yuko makini katika kila anachokifanya. Wote hawa ni vijana wa Kitanzania waliopata mafunzo ya kiwango cha juu cha upigaji kazi chini ya usimamizi wa taasisi ya vijana Piga Kazi ili kuijenga Tanzania mpya. Vijana wameiva na wako tayari kukusaidia katika kazi za uhasibu, Mauzo na masoko kwenye vituo vya mafuta, supermarket, mahotelini na katika kila unapohitaji wasaidizi wa kuifikisha biashara yako kutoka hatua moja kwenda nyingine. Hii si fursa tu, bali ni kuondoa dhana ya uvivu na badala yake kuijenga Tanzania ya wachapakazi. Kupata vijana hawa wapiga kazi, tupigie simu namba 0783137777. Ewe kijana mwenye elimu na kujitambua, jiunge na mpango huu sasa. Usiseme fursa ya kazi, sema piga kazi.
Alichokuwa anakisema DJ Venture kwamba mama hata awe na hela kiasi gani nyumbani, lazima baba pia aplay role yake kama baba, hata ya kujitutumua.
Venture.
Sasa sio kuliko wewe ukikuta eti ndo mama ana hela ndio baby, baby unajua umeme umeisha baby. Baby sina hela ya nauli nitumie siku moja moja siku
Alafu kama mwanamke ana hela, jamani, hela ya kupewa na mume wako ina raha.
Sawa.
Yaani kwamba akwambia mke wangu mchukue 5,000 ikavocha, unapata faraja kwamba jamani, na mimi napenda.
Hata kama ni kidogo.
Lakini ili muweze kulala kwa pamoja kwenye ndoa, lazima hii niweke mfano ambao unaweza kumsaidia siku zote.
Pamoja. Yeah, okay.
Kwenye ndoa pako hivi.
Kweli hapa tambarare.
Hakuna
Hamna usawa.
Hakuna.
Hakuna.
Hamna usawa kijinsia.
Na haitatokea.
Hakuna na itatokea.
Usawa kijinsia.
Mimi siwezi kubeba mimba.
50 kwa 50.
Mimi siwezi kubeba mimba nikazaa mtoto mpaka Yesu anarudi.
Yeah, amina.
Na mama pia hawezi akatoa mbegu akaanza kurutubisha yai
Hata dunia igeuke.
hata dunia igeuke. Kwa hiyo lazima kwa hiyo. Na hata kwenye maisha tu ya kawaida ya siku zote, kuna siku mke wangu atakuwa juu kwenye issue fulani, mimi nitakuwa chini.
Yes.
Kuna siku nitakuwa juu kwenye issue fulani, nitakuwa chini. Nitaishi vizuri.
Amina.
Hivi.
Na imani.
Imani tofautiana. Kwenye imani unaweza kukuta mama pia anaweza kuwa na nguvu. Na kama mama ana nguvu kwenye imani, asimdharau baba. Kwa udhaifu wake ule ule amvute. Wanawake bwana ni wajanja. Mimi nashinda kwa sababu wanafeli wapi. Wanawake wana akili. Na nikitaka kuambia wanawake wana akili.
Sasa hapa ndio umeanza kuongea vizuri.
Kwa sababu unasikia wanawake.
Yaani wanawake wana akili. Wana akili inamaanisha hivi.
Tumalizie.
Naturally Mungu alivyowaumba.
Yaani hapa anamaliza vizuri.
Naturally ndio maana mtu akasema hivi, mwanamke mpumbavu hubomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Kwa nini sio mwanamume mpumbavu? Ina maana mwenye uwezo wa kujenga ni nani? Mwanamke. Na wanawake wana akili.
Yes.
Na akili ambayo mimi naisemea hivi. Umeshawahi kuona mwanamke amepata ujauzito? Sawa? Akajifungua mtoto. Ambaye mwanamke hajasoma. Hajaenda darasa moja. Mwingine alisoma sio kafika form 4, mwingine ana chuo kikuu, mwingine sio ana madigrii matano. Lakini kuna saikolojia ambayo watu wake wote wako sawa. Amesomea wapi huyu mwanamke ambaye amepata mtoto yuko akaishia darasa la pili, darasa la tatu, akiona katoto kanalia,
Anajua hii njaa.
Huyu ni mchango.
Hii mchango.
Huyu njaa. Anahitaji ile saikolojia ikafundisha wanawake.
Mwanamke tuna akili.
Hata kwa saikolojia ile akiweza kuiapply kwenye mahusiano, hakuna atakayeshinda.
Na watakuwa wanalala pamoja.
Na watakuwa wanalala pamoja. Kwa sababu kiukweli wanawake ndio ambao wamebeba kitu kikubwa sana ambacho yani wamebeba kitu kikubwa sana ambacho anaweza akaendeleza familia ikaendelea mbele.
Talanta.
Sasa wakati mwingine tu wanajisahaulisha au wanajitia wazimu tu wakidai hivi, lakini kama wakikaa proper kwenye
Lakini
Yes.
nafasi zao, mimi nikwambia dunia itakuwa ni mahali pazuri sana pa kuishi.
Yeah.
Paradiso.
Kwa kumalizia, mchungaji, wewe na uzoefu wako kanisani, wanawake siku hizi wanajaza sana makanisa na inasemekana ni haya mambo ya kulala pamoja na kushare kitanda, yaani mahusiano yamekuwa yanawavuruga sana. Hilo sijui unaweza ukatoa comment gani tunavyomalizia, lakini huku wadau wanatuambia vipi kwa upande wako, mnashare kitanda, mnalala pamoja
Inaweza
Au mnashare room.
au wewe ni hapa kazi tu, au mnashare
Yeah.
Au mnashare nyumba.
nyumba, mkitoka nje ya geti watu wanajua mko wote, kumbe humo ndani kila mtu ana chumba chake.
Moto unawaka.
Ukienda kwenye makanisa mengi unaweza kukuta kuna wanawake, sawa, anamnong'oneza, nafikia na mbusu.
Anaweza kambusu pia, ndio nimbusu.
Wewe.
Sasa wewe unatoka kwenye reli, nitakupiga.
Natengeneza marination.
Pointi zinatoka. Sina kwa sababu hizo umeshauri. Nitawapiga ngumi.
Birthday yangu pia.
Kwenye makanisa.
Nilikuwa nasema kwenye makanisa unakuta kuna wanawake wengi wengi kabisa. Hata ukikuta mtu ana kwenye mapepo watu wanaanguka, wanawake ndio wengi wanaanguka.
Yes.
Si umeelewa?
Yes.
Magonjwa ya pressure inaweza kawa wanawake wako.
Okay.
Magonjwa mengine yako. Kwa maana hiyo mimi nafikiri Mwanamke ndio mtu ambaye anaweza akasaidia vitu vikaendelea mbele vizuri kama
Atasimama kwenye
akasema kwenye zamu yake akaacha kubeba mavitu moyoni.
So tutaendelea na WanawakeLive Chat next time kama kawaida. Topic zetu za moto kama unavyoziona, na imani wadau wengi wanaguswa na wao kuchangia mawazo yao. Kwa hiyo endeleeni tu kufuatilia WanawakeLive Chat ambayo tutakuwa tunaendelea nayo maeneo tofauti tofauti, tuki have fun, tukila, tukinywa, lakini tukikaa na ndugu zetu, yeah, marafiki zetu ambao wanashiriki nasi katika kuchangia mawazo yao kuhusiana na mada fulani fulani ambazo tunazileta kwenu.
Tukielimishana
Kwa hiyo usichoke kuwa pamoja nasi au kuendelea kutufuatilia. Make sure kila episode ambayo tunaileta unaitazama, na unapomaliza kuitazama comment, weka na wewe mawazo yako.
Una comment, comment yako. Yes.
Tutayafanyia kazi, tutayafuatilia na tutayafanyia kazi, kwa sababu huko mbele pia tutakuwa tunakuja na topic ambazo wadau wanazisuggest.
Yes.
Yeah, kutoka kwenye comment zao na sisi tunaleta hizo topic hapa watu wanazijadili.
Yeah.
So guys, thank you so much.
Unaweza kutuletea topic na kama ungependa kushiriki pia utatujulisha.
Yeah, actually pia ukitaka kushiriki tuandikie kwenye comment, tutakualika.
Tutakualika.
Yeah. Acha namba yako, sema jamani mimi napenda kushiriki kwenye chat.
Wewe ni nani, uko wapi?
Yeah, not mahojiano, hii ni chat.
Kwenye chat, chat,
Yaani tumechill, tunapiga story.
This is WanawakeLive Chat.
Yeah.
Yeah.
We chat.
Yeah, we chat.
Chit chat.
Yeah. So, thank you.
Eating, drink, chat.
Yeah.
It's a chat, in a chat, it's a chat, Joe on the chat. It's a chat, in a chat, WanawakeLive Chat. It's a chat, in a chat, it's a chat, Joe on the chat. It's a chat, in a chat, WanawakeLive Chat.
Hii ni chat, Wanawake Live, super, yuko na vibe. It's a chat, sema utakacho, hakuna mipaka. Kumbuka sema yaliyo mema, sikika vyema ndani ya chat.
It's a chat, in a chat, it's a chat, Joe on the chat. It's a chat, in a chat,